Yaani kwa tafsiri za kawaida za kibinadamu ni kwamba wako pale wanatafsiriwa ya kwamba wanaikalia ardhi ile kwa mabavu. Jamani, wangapi wanajua hilo na wamekuwa wakisikia hilo? Ndio maana taifa letu tangu kipindi cha Nyerere na miaka mingi sana ilikuwa hatuwaungi mkono Israeli. Hatukuwa hata na ubalozi wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ilionekana kwamba wao ni sawa tu na makaburu, wanakiuka haki za binadamu, wanaikalia ardhi ile kwa mabavu. Sasa kwa mtazamo wa kisiasa na kijamii, huo mtazamo ni sahihi tu, kwa sababu ukichunguza vizuri utagundua kwamba haki ya Wayahudi kuikalia ardhi ile ni ya kiimani, ni ya kiimani zaidi. Wewe fikiria, Abrahamu anaonyeshwa nchi ina watu tayari, si unanielewa? Alafu na yeye anakaa hapo kama mgeni, hajaimiliki bado, anaambiwa kwamba kizazi cha nne, baada ya zaidi ya miaka 400, taifa hilo ambalo kwa limeenda kule Misri wameteswa, na baadaye Mungu anawatoa kwa mkono wa nguvu, wanatoka kule sasa ndio wanakuja kuwatoa wenyeji wa ile nchi, wakidai kwamba nchi hii tumepewa sisi. Baba yetu Ibrahimu alipewa kwa kiapo. Hello? Kuna sheria gani ya kimataifa inaweza kuwatetea watu kama hao? Kwanza Ibrahimu anapopewa na Mungu, washahidi alikuwa ni nani? Alikuwa tena ni kwenye maono, unajua. Ni kwenye maono. Hii sura 15 inaonyesha ilikuwa ni kwenye maono, kwenye njozi. Amekabidhiwa kwa kiapo. Labda niseme kidogo, huu utaratibu ambao Mungu aliutumia ulikuwa ni utaratibu wa kawaida katika enzi hizo kwenye wakati ule. Katika kupeana viapo. Yaani pale Mungu alikuwa anaweka kiapo kikali sana. Ilikuwa watu wanaokubaliana jambo wanapochinja wale wanyama wanaweka kipande kimoja upande huu, kipande kingine upande huu, alafu wanapita watu wawili katikati hapo ya wale wanyama. Tafsiri yake ni kwamba yani hivi ndivyo itakavyotokea na sisi kama tusipotekeleza kiapo chetu. Unanielewa? Tusipotekeleza kiapo chetu, maana na sisi tutageuzwa kuwa mizoga kama hii mizoga. Sasa pale unaposoma maandiko unagundua kwamba aliyepita katikati ya hiyo mizoga alikuwa ni Mungu wala sio Ibrahimu. Unaposoma ule mstari wa 17 anasema ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Anaposema tanuru la moshi na huo mwenge ilikuwa ni kielelezo cha uwepo wa Mungu. Kwa uwepo wa Mungu ulipita hapo. Yaani maana yake Mungu anathibitisha kama ambavyo Abraham alisema kwamba unathibitishaje kwamba unanipa nchi hii? Inawezekana Abraham alikuwa anapojaribu kufikiri kwa akili ya kibinadamu, yeye mwenyewe ilikuwa haimwingia akilini kwamba unanipa nchi hii, mbona haiko tupu? Mbona nakaliwa na watu? Najaribu kufikiri tu kwamba labda alikuwa anawaza hivyo. Wakasema kwamba unathibitishaje kwamba nitairithi nchi hii? Kwa hiyo Mungu akaweka kiapo hicho ambacho kilikuwa kinaeleweka wakati huo kibinadamu. Kwa hiyo Abrahamu akayakusanya yote hayo yaliyosemwa na Mungu, akamwamini huyo Mungu. Haleluya. Aliamini kwa habari za uzao, akaamini kwa habari za kurithi ile nchi, halafu Mungu akamhesabia haki. Na nimesema kwamba haki ni ule uhusiano mzuri na Mungu, lakini haki ni ile idhini ya kuweza kuwa mnufaika, ni kurithi zile baraka ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.